Kutokana na tukio hili. So kikubwa ni burudani na watu waendelee kuenjoy.
E bana, tumeona mtandaoni. Kwanza hongera sana, umefanya kitu kikubwa sana kwenda kutoa msaada, especially sehemu ambayo una represent Ngarenaro.
Yeah.
Yeah, so ni kitu poa sana na nini.
Yeah.
Na pia tumeona albamu yako Asante Mama inafanya poa sana mpaka right now. Labda watu watarajie nini sasa kutoka kwa Janjaro baada ya kuwa anafanya vitu kama hivyo? Pia tuliona pia ulikuwa unashiriki kwenye ujenzi wa shule fulani hivi ambayo ilikuwa inajenga hapa town, so umeonekana katika watu ambao una represent vizuri, maana tunaposema kuwakilisha ni kushirikiana na jamii ambayo inakuzunguka, especially sehemu ambayo unatokea.
Yeah.
So ni kitu kikubwa sana.
Kwanza Mwenyezi Mungu nimshukuru kwa kuweza kunipa moyo wa kuguswa, sababu sio kila mwanadamu anaguswa. Tuliweza kutembelea familia zaidi ya 40 tukiwa tunaongozana timu kubwa ikiwa inaongozwa na DJ Azu, ilikuwa ni birthday ya Azu. So kwa mimi kama mimi kurudisha katika mtaa ni kitu ambacho sijaanza leo. Wako wanafunzi ambao tunasomesha, tunasaidia watu wengi. Kwa hiyo mimi ni mtu wa jamii na lazima nirudishe katika jamii yangu ambayo imenilea, imenikuza mpaka sasa niko hapa.
Okay, baada ya Asante Mama album ambayo inaonekana inafanya poa sana, tutarajie nini labda kutoka kwa Dogo Janja? Kwa sababu tumejua Dogo Janja ni mtu wa kimya kimya sana, akija ni tusu.
Sasa hivi watu watarajie videos za kwenye album ambazo zitakuwa zina ubora sana.
Yeah. Yeah. Okay.
Yeah.
E bana, asante sana.